En Dieu et Dieu est en moi, en esprit. Moi je marche, ce n'est pas moi, mais Christ en moi.
Chose grave, hii punda haikufungiwaka yo peke juu haikuzaliwake inafungiwa, lakini kuko mtu fulani mwenye alilie pale juu isitokaki.
Amen.
Na Yesu akatuma bamitume bawili. Pourquoi Yesu akutumaka batatu? Na selon commentaire nilisoma akasema wenda au bamitume bawili, umoja alikuwa ni Petro na wa pili alikuwa ni Yohana. Or ça tunaona Petro, tunaona parole ama enseignement. Mais ça tunaona Jean, tunaona prière ama adoration. Donc kitu kakitakufungua, kitu kitatuma na briser malimites ya kwanza ni neno la Mungu, ya pili ni maombi. Nipatie amen ya bien. Nipatie amen ya bien tuendelee. Donc kitu kitakupermettre ubriser limite, uvuke mpaka, ya kwanza ni neno la Bwana, sasa unasikia neno, na ya pili yanabakia ni wewe kuingia mu maombi. Parce que bila maombi hawezi afranchir ile limite. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Donc finance yako iko limite quelque part. Santé yako iko limite quelque part. Nilisemaka siku moja ya kwamba mtu agonjwake, mais roho ya magonjwa ndio inaingiaka mtu. Mtu ashindwake, mais kushindwa ni roho. Zinauziwa. Zingine punda zinabebwa mkazi mpaka inakuwa nasikia wivu. Na sio pourquoi mimi nakaa Betfaza. Mbona nilizaliwa mbele ya ile? Mbona niko na nguvu na niko na minofu kushinda ile? Mais pourquoi mimi banonaki hapo? Pourquoi macho ya baklia inaonaka hapo? Pourquoi miaka inaenda mpaka watu waanza nichoka, waanza nisema keno ule njoo mwenye haendeleake tu amepigwa na Mungu. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Na kuko aussi batu basema keno ça fait longtemps. Ça fait des années. Depuis mimi nazaliwa, mimi nataka mu 30 ans. Mimi naomba nivuke ma limite. Mimi na brise usiku na mchana, mais wapi? Maisha iko pale pale. Donc c'est comme si limite inasimama sa mlima wa Sayuni. Donc sina nguvu ya kuendelea. Meme si mimi naomba hakuna kakinabadilika. Acha nikwambie mbele za Mungu tu madhabahu. Hata ipunde nyombaka ae. Aingi toka hapa. Parce que yenaifunga haiko mwenye nayo ama iko ikamba. Lakini nafunga ipunda ni promesse yako juu ya ipunda.
Amen.
Maana mwenye alifunga ipunda kwa kweli haiko propriétaire. Mais ni nabii Isaya na nabii Zakaria ndio balilainia kuifunga katika ulimwengu wa roho. Ndio maana niko nasema aseme mkombozi wa Israeli atakuja juu ya punda na juu ya mwana punda. Oh, mkombozi ni nani? Si ni Yesu. Ni Mungu alitoka mbinguni. Ndio hii punda atavani akiyeiuza abezi uzisha. Juu atepandako ni mtakatifu Mungu yeye peke. Donc yetatume akwa limité parce que il faut accomplir promesse. Juu akitoka mwingine tamupandako. Oh, bangimupandako promesse inakuwa fausse. Donc tuko pa nabii lakini tunapishana.
Amen. Amen. Amen.
Ukipenda fanya vile nafanyaka utakufa. Amen. Uko unajua wakati Mungu alikuita alikupatia sharti gani? Ukisema ule anakuwa hivi na mimi nafanya frère, kama unamfuata utakufa.
Amen.
Juge chapitre 13. Waamuzi 13. Biblia inaambia hivi ya kwamba aseme Waisraeli wakafanya tena dhambi. Kisha Mungu akabacha mikono ya wanyang'anyi. Biblia inasema kwamba Wafilistini wakatesa hii taifa pendant 40. Maandiko nasema lakini alikuwa mtu ambaye alikuwa mkabila la Benjamin, la Dani plutôt. Na huyu mtu jina yake aliitwa Manoa. Na Manoa mke wake alikuwa tasa. Sasa Mungu anapenda leta mkombozi, lakini kupitia tasa mke wa nani? Mke wa Manoa. Lakini akamwambia tutabeba mimba ya kwanza, we hautakunywa mvinyo wala hautakunywa kileo wala kitu kilichotiwa najisi. Kwa kama una na leo we hautalewa, pourquoi? Mimba unabeba itakuimpose rythme. Haleluya. Unabii ama promesse ni kama mimba, na kila mimba inakuwa na critères zao.
Amen.
Mais tu anabeba kinamuimpose rythme.
Amen.
Alléluia. Est-ce qu'on nifuata mzuri wewe? Donc unabeba mwewe façon yako ya kutumikia Mungu, façon yako ya kujitoa kwa Mungu inadetermine appel na mission yako.
Amen.
Kwa maana tusishikane ni affaire ya nini?
Na tazama pale Yerusalemu
Sikia Biblia inasema hivi. Natazama pale Yerusalemu
palikuwa na mtu jina lake Simeoni,
palikuwa na mtu mmoja jina lake alikuwa ni Simeoni.
naye ni mtu mwenye haki
Na alikuwa ni mtu mwenye haki mbele za Bwana.
cha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli,
Alikuwa mcha Mungu akitarajia faraja ya Israeli.
na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake,
Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla hajamuona Kristo wa Bwana.
Aha. Shamia kwa pale. Tufuatane huku. Haleluya. Shangilia kwa Bwana kwa makofi. Shangilia kwa Bwana kwa makofi. Maandiko nasema hivi ya kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Israeli, maandiko yanamuita sema alikuwa ni Simeoni. Simeoni alikuwa mtu ambaye amempenda na kuamini Mungu. Alikuwa mtu anatumikia Mungu kwa nguvu zake toka ujana. Lakini Biblia inasema ya kwamba aseme Roho Mtakatifu ikajifunua kwa Simeoni, ikampatia ahadi ama promesse. Ndugu, usisahau tuko tunaongea kwamba hii punda ilikuwa na ahadi, ile ahadi ndio ilikuwa na ilie pale. Kisha na huyu ndugu Simeoni, maandiko nasema ya kwamba Mungu akampatia ahadi na kumwambia kwamba Simeoni, mimi nakuapia wala hautakufa tanke hauyaona mkombozi wa Israeli. Hapana kumuona kwa roho, lakini kumuona kwa macho. Amen. Parce que Simeon ndio mtu wa kwanza mu Biblia aliomba mauti. Hautakufaka tanke hauyaona mkombozi. Wenda baba yake kakufa, wenda mama yake kakufa, wenda mkubwa wake kakufa, wenda baloko bakakufa. Na zamani watu walikuwa wanaishi kwa parcelle moja. Pose-toi la question, ba voisin balikuwa sema ni ndugu. Anamaliza bandugu yake. Koma bote banakufa. Ndo kama ni buze boye angali balikuwa koma batakufa. Undugu ni mlozi tu bakali parcelle. En réalité, na inagara yenye inamugarantia uhai ni nini? Haiko tu nafasi poro sana. Haiko tu Mungu alimuita sana. Haiko tu ni costaud. Haiko tu anakulaka na juu niko wapi. Mais juu ya promesse ya Mungu juu ya kichwa chake ndio inamgarantia maisha na protection. Amen. Parfois binatuma huko mpaka leo. Haiko tuko na pushi. Bakajipiga kifua. Bakasema tunakaacha pale. Shendo tunaendeleaka, shendo tunapataka. Ndio basi mwana kusaka banasema tu wajua kitafuta, lakini walipata ndio wanasema najua tafuta. Bakabucheka bakasema maisha yako nafika mwisho. Maisha yako tutakaonea. Katazekea pale, katakuwa kashanga. Na hii punda inabakia tu maombi. Problem iko yayo, lakini problem ni promesse yenye inabeba. Hata nyie mwende kondo punda zote zenye zilizuaka kwa hii feri. Mimi nasema tena pia, punda zote zenye zilizuaka kwa hii feri, mwisho yao ilikuwa na upeta umefata.
Amen.
Hakuna malipandaka akamote dimasaki na mkapitali. Hata usiogope mtu mwayajenga. Usiogope mtu mwashajenga, lakini ogopa mtu mwayajenga. Kwa hiyo kesho maisha yake itakuwa kanini.
Amen. Amen.
Hizi punda zote zilitangulia zikaenda zikasema, shindo tuko bapele, shindo tunajua faulu, shindo tunajua tafuta maisha. Lakini ile ingine kama feri ikasema mimi nafungwa na kamba ya Bwana. Lakini siku ilitoka, maandiko nasema ba mama baba sambaza wa musoko bakatosha bikombe bakatandika. Oh, hakuna punda mu Biblia ya masaka tandikia bikombe. Bako jini pe. Sije kaliko na moyo kwa Mungu wangu wewe. Sije Yesu wangu wewe. Tu ilidumu mu promesse. Sa kutoka itakuwa différent na bali. Na zile punda zile za baluza mbele za kuyaka. Na zikatapanda kutapia kamba nyie mtoke. Asapa tulikomana na nyie amumchue. Huwa haikuwa na tire yenu. Oh, balikomana ilikuwa maana no. Mais parce que acha bakutangulia baende. Lakini kutangulia haiko kufika.